Ambapo moja limeweza kuwaunganisha sana wafugaji wetu na wavuvi wetu, migogoro mingi imetatuliwa, imeweza kuwaunganisha hata na taasisi za serikali, sababu badala ya waziri kukimbizana na ajenda moja ya mvuvi mmoja, sasa dawati la sekta binafsi wanawakimbiza. Kama issue ni ya TRA wataenda TRA, kama issue ni ya TBS watampeleka TBS, kama issue ni ya OSHA watampeleka OSHA. Na tumeweza kupata mafanikio makubwa sana kupitia na hili dawati la sekta binafsi baada ya kuianzisha, ambapo moja labda kwa kifupi kwamba tulikuwa hatupati kabisa, hizi sekta zilikuwa hazipati kabisa mikopo kwenye taasisi za fedha. Baada ya kuanzisha tu dawati, tayari sasa hivi kwa mwaka mmoja tumeweza kufikia bilioni 64.2 ambao wamekopeshwa wafugaji, wamekopeshwa wavuvi. Lakini la pili, tumewezesha hapa hata kampuni ya bima ya taifa NIC na Jubilee na Reliance kukubali kutoa bima kwa mikopo ya wafugaji na wavuvi. Shirika la taifa la NSSF na lenyewe limekubali kutoa hifadhi ya jamii kwa wafugaji wetu. Kwa hiyo hili nalo ni ushindi mkubwa sana, kwa sababu hawa wavuvi walikuwa hawana mwenyewe na kila mahala wanakimbiwa kwamba hawaaminiki na hawakopesheki, lakini tumeweza kufanya kupitia dawati la sekta binafsi na tumeweza kuwafikia wananchi wetu. Katika kipindi hiki tumeweza kusuluhisha jumla ya wadau 234 wamefika na kuhudumiwa kwenye dawati hili. Na katika kufika kwenye dawati, wengine walipata ushauri tu wakaenda kufanya mafanikio yao, wengine walisaidiwa kuandika miradi ya kwenda kuomba pesa benki, wengine walisaidiwa kutatuliwa migogoro yao. Lakini kupitia dawati hili la sekta binafsi tumeweza kuanzisha viwanda 41. 41 viwanda vimeanzishwa kupitia dawati letu la sekta binafsi, na vingine 6 kati yake vilikuwa vifanyi kazi vimefufuliwa kupitia hili dawati la sekta binafsi. Na mfano wa kiwanda ambacho tumekifufua cha uvuvi ni kile kiwanda cha samaki cha Mgebuka cha Fisheries Limited ambacho sasa kinaendeshwa na hili kampuni la ni Alpha Tanganyika Flavor Limited. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, labda niseme kwa kifupi hayo yanatosha. Niseme lingine labda kwa kifupi kuhusu taasisi zetu. Taasisi zetu za Wizara ya Mifugo na Uvuvi zilizo nyingi hazikuwa na mtaji, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza hazina mtaji. NARCO, TALIRI, TVRA na TAFICO zote zimeanzishwa lakini hazina mtaji, na kufanya ufanisi wao wa utekelezaji wake wa majukumu kuwa wa shida kubwa. Tumefanya hiyo kazi ambapo hadi sasa serikali tulifanikiwa kuandaa mpango wa biashara, yani business plan, kwa mashirika yote haya niliyoyataja, na wote wana business plan na business zao plan zingine zimeshafika tayari kwenye mabenki kwa ajili ya kupata fedha kwa ajili ya kuendesha shughuli zao. Sasa kwa kifupi, kwa kuisingle out sekta moja moja, sekta ya mifugo. Sekta ya mifugo, jambo kubwa tuliloanza nalo ilikuwa ni kudhibiti biashara ya mifugo na mazao. Ng'ombe, mbuzi, kondoo na mifugo yote ya nchi hii ilikuwa inauzwa nje ikiwa hai, tena kwa kutoroshwa, na hakuna mtu yeyote aliyelipa chochote. Lakini pia baada ya sisi mifugo yetu inauzwa nje, hakuna chochote, hatulipi chochote. Wakati huo huo nyama, maziwa, samaki kutoka nje ya nchi yalikuwa yanaingia kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo wakati huo mifugo inayofugwa Tanzania inauzwa nje kwenda kuchinjwa na kuuzwa kama nyama, alafu sisi wakati huo tunaagiza nyama, maziwa, samaki na vifaranga kutoka nje ya nchi kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tuliamua kufanya operation Nzagamba upande wa mifugo, ambapo kulikuwa na ukwepaji mkubwa sana wa kulipa maduhuli ya serikali yanayohusu biashara ya mifugo na mazao yake, uingizaji holela wa nyama, maziwa, mayai, vifaranga, madawa na vyakula feki vilivyoisha muda wa matumizi toka nje ya nchi kinyume na sheria, kanuni na taratibu. Hali hii ilisababisha kukosekana kwa ushindani wa haki na kupelekea wazalishaji wa viwanda vya ndani kufungwa, lakini pia ilihatarisha afya za walaji. Kupitia operesheni hiyo tulipata mafanikio makubwa sana. Kwa kifupi tu kwamba tulikuta wizara kwa mwaka wanakusanya bilioni 9.5 kwa maana ya sekta ya mifugo. Sasa wanakusanya bilioni 44.9 kwa mwaka. Viwanda vya kusindika nyama vimeongezeka sana. Vilikuwa viwanda 25 tu, lakini hadi sasa tunavyozungumza tumefikisha viwanda 32. Viwanda vya kusindika maziwa na vyenyewe vimeongezeka kutoka 82 mpaka 99. Lakini kikubwa zaidi ni kujengwa kwa kiwanda cha Galaxy Food and Beverage Company Limited chenye uwezo wa kusindika maziwa lita 75,000 Ambacho kiko Arusha na sasa hivi kinafanya vizuri sana na kinazalisha maziwa vizuri sana. Nne, kujengwa kwa viwanda sasa, kwa sababu wafanyabiashara wengi walishindwa viwanda vya nyama vilitelekezwa, na hata wale waliotaka kujenga walishindwa kujenga kwa sababu nchi inaagiza nyama kutoka nje ya nchi kwa kiwango kikubwa. Tukadhibiti uingizaji holela wa nyama kutoka nje ya nchi, tukaweka masharti yanayozuia kuingiza nyama kutoka nje ya nchi, mikakati, kukavutia viwanda vingi kujengwa nchini. Sasa Mheshimiwa Waziri, utakuwa na kazi tu ya kumwalika Mheshimiwa Rais kwenda kuzindua viwanda hivyo, kwa sababu vimeshajengwa, vimekamilika na vimeanza uzalishaji. Kiwanda cha Tan Choice Company Limited ni kiwanda kikubwa, hakuna kanda ya Afrika Mashariki na Kati kiwanda kikubwa cha nyama kama hicho kizuri. Mheshimiwa Rais tuliongozana naye kule Namibia na akanipeleka kiwanda kimoja kule Namibia. Kile kiwanda kitaingia hata mara tatu mara tano, na siku hiyo mpeleke Mheshimiwa Rais ili akaone na nchini kwake, kwa sababu tulipokuwa kule India, kule Namibia kule alinishambulia sana kwa sababu hatukuwa kweli na viwanda tulivyo, lakini tumeweka mikakati mikubwa, akakishuhudie kile kiwanda cha Tan Choice akakifungue, na bahati nzuri barua nilishamwandikia, ukisoma kwenye mafaili utaikuta. Kwa hiyo ni kwenda tu kufungua kiwanda cha Tan Choice Company Limited, Elia Food Overseas, Binjian Company Limited na machinjio ya kisasa ya Vingunguti, naona nasikia ile kama imezinduliwa. Kwa ujumla viwanda vikubwa hivi vinne vimegharimu shilingi bilioni 83 na vina uwezo wa kuchinja ng'ombe 5500, mbuzi na kondoo 14,000 kwa siku moja. Na viwanda hivi tunavyo Tanzania, wala sio tena nchi ya nje wala wapi. Na huu ni mwanzo mzuri sana wa kufikia. Viwanda hivi vitatuwezesha taifa letu kuuza nyama nje ya nchi kwa kiasi kikubwa kuliko ilivyo sasa, kutatua tatizo la ukosefu wa soko la mifugo ambavyo sasa hulazimika kuuza mifugo hai nchi jirani, kuongezeka kwa ajira kwa vijana na kupatikana kwa fedha za kigeni na kukuza uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo viwanda vya bilioni 83 vimekwisha jengwa na vina uwezo mkubwa kwa siku moja ng'ombe 5500 na mbuzi 14,000 kwa siku moja. Viwanda hivi vyote viko tayari, ni vinatakiwa kufunguliwa tu. Lakini Mheshimiwa Waziri, tuliweza pia hata kuirudisha machinjio ya Dodoma ambayo nayo ilikuwa imechukuliwa miaka 11, hatupati gawio lolote, serikali haipati chochote. Na baada tu tulivyoirudisha sasa hivi kwa nusu mwaka tu ilitoa gawio serikalini la milioni 70. Kwa hiyo kiwanda cha machinjio, na nilikuona siku ile baada tu ya kuapishwa ulienda kukitembelea. Safi sana. Kiwanda kile kimechukuliwa na watu kwenye ubia kati ya Narco na Nicole, wamekaa nacho miaka 11, hatupati gawio lolote, na wengi walikuwa wakiteseka kwa kukosa maji, mifugo mingi na kufa nchini kwa kukosa maji. Utatuzi wa migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Kama unavyofahamu, Mheshimiwa Rais aliunda timu ya mawaziri 8 kushughulika na migogoro, ambapo baadaye iliamriwa kwamba maeneo ya misitu na hifadhi 7 zenye ukubwa wa hekari 46,715 na mapori tengefu 12 yenye ukubwa wa hekari 707,000 na misitu 14 na mashamba mengine ya serikali kumegwa na kugawiwa wananchi. Zoezi hili linaendelea. Katika mawaziri 8, mwenyekiti ni waziri wa ardhi Mheshimiwa Lukuvi, na bahati nzuri amerudishwa hapo hapo. Sasa wewe kama mdau mkubwa, haya maagizo ya Mheshimiwa Rais ni lazima yatekelezwe. Ni lazima yatekelezwe kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza. Vitabu vipo vinavyoonyesha ni wapi kunatakiwa kumegwa ili kwenda kujiridhisha kama kweli kumemegwa na wafugaji wamepewa hayo maeneo. Sasa hayo mapori tengefu, kuna hifadhi za misitu 7, details zake zipo, na mapori tengefu 12, details zake zipo, lakini vijiji 920 vilivyokuwa vinaishi ndani ya hifadhi, Mheshimiwa Rais aliruhusu vibaki humo na wamilikishwe maeneo hayo. Sasa sisi kama wadau wa mifugo ni vizuri kujiridhisha kama hivyo vijiji kweli, vijiji 920 wananchi mle hawasumbuliwi, wamemegewa kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais yalivyokuwa. Maelezo mengine utayasoma kwenye details, lakini sisi pia tulipewa kumega baadhi ya mashamba yetu ya NARCO na ya TALIRI na ya RITA yale ya serikali yote yameainishwa kwenye taarifa, myafuatilie muone ni wapi ambako panatakiwa kumegwa ili kupunguza migogoro ya wananchi iliyokuwepo ya maeneo. Lakini mpaka sasa hivi sisi leo tunaondoka tayari hekta 29,428.49 hekta 29,428 tumekwisha imega na tumekwisha wagawia wananchi kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais yalivyotaka. Sasa maeneo mengine ambayo bado hatujayafikia, ndiyo maana Mheshimiwa Rais amewateua, sasa mtaweza pia na nyinyi kuyafikia hayo. Lakini niseme tu kwamba kulikuwa na migogoro mingi sana taifa hili ya wafugaji na wakulima, walikuwa wamechinjana, wanauana, na nyinyi Mheshimiwa Naibu Waziri na waziri ni mashahidi. Leo kuchinjana na kuuana kwa wafugaji kumepungua kwa kiwango kikubwa sana. Wafugaji wetu wanaishi kwa amani na vurugu hizo zimepungua. Tulifanya ziara na kufikia halmashauri 152 ambao migogoro mingine, vyanzo vya migogoro pamoja na migogoro yenyewe tulitatua pale pale on the spot. Halmashauri 152. Kwa hiyo changamoto za mifugo pamoja na za uvuvi zote tulizitatua kwa mara moja tulipokuwa kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa, hapa wizara tumemega hekta 29,428 nimesema, lakini kutoka kwenye mashamba wizara kuhakikisha wafugaji wanapata maeneo ya malisho moja jumla hiyo. Haya na mambo mengine ambayo Mheshimiwa Waziri utayasoma, sitaki niendelee. Lakini lingine ninaloweza kulisema tu ni hili la wizi wa mifugo. Wizi wa mifugo na lenyewe tumelifuatilia sana. Tumefuatilia vyanzo vya wizi wa mifugo, tumefuatilia nani anayeiba mifugo, tumefuatilia mpaka kesi mahakamani, tumefuatilia mpaka baadhi ya maeneo mapolisi ambao walikuwa wanakosa mpaka mafuta, tunapeleka sisi mafuta ili waweze kuwafuatilia wezi wa mifugo. Tunafuatilia hata kesi zingine za watu walioiba mifugo kama haziendi mahakamani, kufuatilia kwenye mahakama husika, kwa nini kesi hizo haziendi. Kwa hiyo wizi wa mifugo nao katika taifa letu na katika mikoa ambayo ilikuwa inasumbua sana kwa wizi wa mifugo, wizi wa mifugo umepungua. Mikoa iliyokuwa inasumbua kwa wizi wa mifugo ni Arusha, Rukwa, Katavi, Mara na Tanga, ambako kote huko tulituma timu za kwenda kutatua migogoro ya kushughulika na wezi. Lakini pia tuliunda timu ya kitaifa ya wataalamu ya kushughulika na migogoro ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi ambayo ilihusisha wizara mbalimbali, wizara ya kutoka ofisi ya Rais, TAMISEMI, Wizara ya Mifugo, Kilimo, Ardhi na Mambo ya Ndani na ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Hawa wote kwa ujumla wameweza kupunguza kwa kiwango kikubwa sana tatizo la migogoro ambayo wananchi iliyokuwa ikiwakabili. Mheshimiwa Waziri, hatua hizi zilizochukuliwa na serikali ya awamu ya tano zimepunguza migogoro ya wafugaji, wakulima, wahifadhi na watumiaji wengine wa ardhi kwa kiasi kikubwa, ambapo kwa kiasi fulani maeneo ya malisho yameongezeka. Pia kupigana, kuuana, matukio ya mifugo sumu tofauti na ilivyokuwa zamani. Elimu iendelee. Mimi kama waziri mstaafu wa mifugo na uvuvi, naomba hili mliendeleze. Timu ile ya migogoro ipo na wataalamu wapo na wana capacity kubwa sana, kwa sababu tuna wataalamu wa ardhi wa nini. Ukiwatuma mahala kabla wewe waziri hujaenda, wanaenda kufanya kazi kubwa sana. Ukienda unakuta kuna kitu kimeshafanya. Lakini huduma ya afya, tumeweza kujenga majosho mapya 104, tumeweza kukarabati majosho 542 katika kipindi chetu tulichokuwepo. Na sasa dawa ya ruzuku ya kuogesha mifugo inasambazwa katika majosho yote nchini yote, na wafugaji wanaogesha mifugo yao nchini kote. Sasa mwezi wa 9 dawa za kuogesha tulisambaza, na mimi nikaenda kwenye kampeni, lakini sioni wananchi wakiogesha. Hiyo ni challenge yako waziri. Namba 2, kuongezeka kwa michovyo. Michovyo imeongezeka. Wakati tunaingia sisi, michovyo kwa mwaka, yani michovyo ni ile dipping ya mifugo kuingia kwenye josho. Michovyo ilikuwa ni milioni 19,988,280 tu. Mpaka tunaondoka leo, michovyo ya ng'ombe kwa mwaka imefikia milioni 251,389,517. Michovyo kutoka milioni 19 mpaka milioni 251. Maambukizi ya magonjwa ya mifugo yamepungua kwa asilimia 29 na vifo vya mifugo vimepungua kwa asilimia 37. Uzalishaji wa chanjo nchini wa sisi wenyewe kupitia kiwanda chetu au maabara yetu ya TVI Umeongezeka kutoka dozi milioni 26.36 hadi dozi milioni 58.01. Lakini niseme tu tena pia kwamba tuna kiwe kiwanda kikubwa sana kile ambacho tumefanikiwa kukijenga. Hakuna kiwanda hicho Afrika Mashariki na Kati, kile cha Hesa Bioscience Africa Limited. Wameshanijulisha kwamba na chenyewe kiko kwenye hatua ya mwisho, na chenyewe ni kumwalika tu Mheshimiwa Rais kwenda kukifungua. Kinagharimu zaidi ya bilioni 44. Mimi nilienda India kwenda kukiona kiwanda hicho, hakiko Afrika Mashariki na Kati. Tunacho sisi tu hapa cha Hesta African Bioscience ambayo kitakuwa na uwezo wa kuzalisha chanjo 37. Kwa hiyo nchi yetu haitaagiza tena chanjo nje ya nchi, kwa sababu sasa hivi chanjo nyingi zinaagizwa nje ya nchi. Tutakapoanza uzalishaji wa hii kiwanda ambao kina asilimia 90 na kilicheleweshwa tu na corona, sasa hivi nadhani wako hatua za mwisho, ukitembelea utaona wamefikia hatua gani, lakini walikuwa wamefikia asilimia 90 ya kiwanda hicho na kinagharimu zaidi ya bilioni 44. Mheshimiwa Waziri, maneno mengi ni mengi sana haya. Sasa mimi labda niyafupishe na nizungumzie sekta ya uvuvi kidogo. Mafunzo ya mifugo ya ugani tulikuwa tumeshaanzisha mpaka wafugaji kuwapeleka kabisa kwenye mafunzo kwenye vyuo vyetu wakae huko. Nadhani ni jambo zuri kwa sababu tulianza kwa kila wakifunga RITA wafugaji na wenyewe wanaenda kukaa bwenini wafundishwe, hata wale wasiojua kusoma na kuandika, kwa sababu wanaweza kuona kwa vitendo ng'ombe bora wako wapi, chanjo zinafanyikaje, umuhimu wa chanjo nini, umuhimu wa malisho bora nini. Labda sekta ya uvuvi, sekta ya uvuvi tumeweza kuimarisha miundombinu ya miundombinu ya mialo ya kisasa zaidi ya 13. Soko la feri lile tumeliboresha sana, tumejenga pale vyoo vya kisasa, lakini pia tumebajeti zaidi ya bilioni 1.7 kupitia Sio Fish ili tuweze kulikarabati kabisa lile soko liwe zuri sana na la kisasa. Lakini pia tumeamua hata pale Kirumba kwenda kufanya ukarabati mkubwa, kwa sababu tuliamua, tumeweka mikakati hiyo, nadhani Mheshimiwa Waziri utaendelea nayo. Ujenzi wa bandari ni kwamba hatua iliyofikia mpaka sasa hivi ni kwamba bandari ya uvuvi, mshauri elekezi nadhani alikuwa kwenye hatua za mwisho sana na serikali, na wakati huo sisi tumeacha mazungumzo ya serikali yakiwa na hii benki ya Exim, benki ya Korea, mazungumzo yakiwa vizuri sana kwa ajili ya kuanza ujenzi wa bandari hiyo ya uvuvi. Kwa hiyo swala hili ni kama iko kwa sababu gani hasa bandari ijengwe, na baada ya hapo wajenzi watu wa Korea wako tayari kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa bandari. Kwa hiyo ni jambo ambalo lishakamilika, katibu mkuu documentation zote anazo. Lakini pia hatukuishia hapo tu, kuanza kwa uvuvi wa bahari kuu ambako shirika letu la Tafico tumelinyanyua na tumeandika business plan tayari, iko tayari na nitakukabidhi business plan ya shirika la Tafico. Lakini tayari pia hata tumeshaomba fedha tumeshaomba fedha IFAD na mazungumzo yako vizuri tu, nadhani wakati wote watatoa hizo fedha zaidi ya bilioni 68 point, zaidi ya dola za Marekani milioni 68.8 ambazo ziko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba meli zinanunuliwa kama ilani ilivyoagiza. Uzalishaji wa mazao ya uvuvi. Baada ya kuendesha Operation Sangara tumepata mafanikio makubwa sana. Baada ya kuendesha Operation Sangara, moja, kumeongezeka wingi wa biomass za samaki katika maji ya hususan katika ziwa Victoria, ambapo samaki aina ya sangara wameongezeka kutoka tani 417,936 mwaka 2016 hadi tani 816,964 mwaka 2020, sawa na ongezeko la asilimia 95.9. Urefu wa sangara na wenyewe pia umeongezeka, nadhani wataalamu watawapitisha. Lakini dagaa wameongezeka kutoka tani 660,333 mwaka 2017 hadi tani 936,247, sawa na ongezeko la asilimia 41.8. Sasa haya ni mafanikio makubwa sana kwenye sekta yetu, na nasikia kuna utafiti mwingine tena ambao umepatikana kwa sasa hivi. Lakini wakati tunaendesha Operation Sangara Tukaendesha operation Mat, tukaendesha operation Jodari. Tulipigwa vita kila sehemu. Tulipigwa vita kila sehemu, tulikataliwa kila mahala. Lakini leo mafanikio haya yaliyopatikana ya sekta ya uvuvi yanashangiliwa na kila mmoja. Kwa sababu hata hii ninavyosema, ninayojaribu kuitaja hapa, unaweza ukaona nani yake. La pili ni kuongezeka kwa uzalishaji na uvunaji wa samaki katika maji ya asili, na yenyewe inaonyesha takwimu zake. Lakini kubwa zaidi ni kuongezeka kwa mauzo ya samaki na mazao ya uvuvi nje ya nchi kutoka mauzo yenye thamani ya shilingi bilioni 379.25 mwaka 2015 2016 hadi kufikia bilioni 692. Hayo ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo mauzo yetu yaliongezeka ya kuuza samaki nje ya nchi kutoka bilioni 379 mpaka bilioni 692. Kupungua kwa uagizaji wa samaki kutoka nje ya nchi ambao umepungua. Tulikuwa tunaagiza kwa mwaka wastani wa bilioni 56 kila mwaka, bilioni 56.12, lakini tumepunguza kutoka bilioni 56.12 hadi bilioni 0.16, ni kama sufuri tu. Kwa hiyo hakuna uagizaji tena wa samaki kutoka nje, kwa sababu wananchi wanazalisha samaki zao za ndani za kutosha, wanazo nyingi za kutosha zinazouzwa bei nzuri na zinapatikana mahala popote kwa mwananchi yoyote. Kuongezeka kwa mapato ya haya ya wizara pia nayo sekta ya uvuvi peke yake mapato yalikuwa ni bilioni 17.8 tu mwaka wa 2015 16, lakini sasa yamefikia bilioni 33.7 kwa takwimu za mwaka 2018 19, kutoka bilioni 17.8 mpaka bilioni 33.7. Kwa hiyo haya yote Mheshimiwa Waziri, ni mafanikio makubwa sana. Lakini jitihada tulizozichukua zimepeleka hata kule halmashauri na kwenyewe kupata kuongeza sana makusanyo. Kwa mfano halmashauri moja tu ya Musoma, halmashauri ya manispaa ya Musoma na halmashauri ya Musoma vijijini, mapato yao kwa mwaka walikuwa wakikusanya kutokana na uvuvi, walikuwa wanakusanya milioni 322. Baada ya operation Sangara na operation Mat pamoja na operation Jodari, sasa wanakusanya bilioni 1.4 kutoka milioni 322 mpaka bilioni 1.4. Huu ni ushahidi tosha kwamba kazi iliyofanyika ya ulinzi wa rasilimali za taifa ilifanyika vizuri sana. Mheshimiwa Waziri, mambo mengine hapa utayasoma, lakini nalotaka kulisisitiza pia ni kwamba wakati tunaingia uzalishaji wa vifaranga nchini, tulikuwa tunazalisha vifaranga milioni 8,080,000 tu na 90,000 tu, milioni 8,090,000 tu, mpaka tunaondoka na kusababisha wananchi wengi kwanza kushindwa kufuga samaki kwa sababu vifaranga havipatikani, na hata vikipatikana vinapatikana kwa bei kubwa, na hata wakivisafirisha kutoka kule nje wanakula hasara, kwa sababu zingine zina samaki wengi wanakufa njiani, vifaranga wengi wanakufa njiani. Tukaweka mikakati ya serikali kupitia taasisi za serikali, lakini pia tukaweka mikakati ya sekta binafsi. Mpaka leo hii tunavyozungumza tunazalisha vifaranga zaidi ya milioni 50, na hakuna leo Mtanzania anayeomba kibali kuagiza vifaranga toka nje ya nchi. Na ilikuwa kila wiki barua zinakuja kwa waziri wakati mkuu kuomba vifaranga kuja. Leo hamna, kwa sababu vifaranga tunavyo vingi vya kutosha. Mheshimiwa Waziri, nisikupotezee sana muda wako, lakini niseme pia mambo ya ushirika tumeyaimarisha kwa kiwango kikubwa sana, na utasoma kupitia taarifa nitakayokukabidhi. Serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ilivyoingia na baada ya mimi kuteuliwa kuwa waziri hapa, tulivyoendesha mapambano ya uvuvi haramu, tumefanya mambo mengi. Kwanza tumefanya zile operation tatu: Operation Sangara, Operation Mat pamoja na Operation Jodari kwa upande wa mifugo na uvuvi. Kwa upande wa uvuvi, na tumeweza kupunguza sana uvuvi haramu wa maji ya kawaida kutoka mpaka 80%. Kwa hiyo nadhani tuna deni la 20% tu ya kufuta kabisa uvuvi haramu nchini. Lakini pia tuna upande wa mabomu na milipuko, kwenyewe tumekomesha kabisa 100%.
Hakuna leo Mtanzania ambaye anavua kwa mabomu. Hakuna leo samaki anayevuliwa kwa mabomu. Watanzania waliopoteza maisha, Watanzania waliopoteza sehemu ya miili zao wakawa walemavu kutokana na uvuvi wa mabomu, leo hakuna tena. Doria tulizoziendesha, Mheshimiwa Waziri, tuliweza kukamata vipande milioni 1 vya nyavu haramu 1,280,906. Hizi ni nyavu haramu ambazo zilikamatwa na kuteketezwa kwa moto. Mabomu tuliyoyakamata ni 4583 ambayo na menyewe mengine yalihifadhiwa na mengine yaliteketezwa. Watuhumiwa waliokamatwa ni 14,384 katika kipindi ambacho tumeweza kutumika, na hii yote ilipelekea uvuvi haramu kupungua kwa kiwango kikubwa sana nchini. Lakini pia tumeweza kutoa fundisho kwa meli za uvuvi zinazovua kutoka nje baada ya mpaka leo hii kufungwa, mmiliki amefungwa, nahodha amefungwa na wakala amefungwa miaka 20 wote. Na maamuzi hayo tuliyoyafanya, dunia nzima imeiheshimu Tanzania kwa hatua tulizozichukua ya kupambana na uvuvi haramu. Na leo hii hakuna matukio tena katika eneo letu la uchumi ukanda wa uchumi wa Bahari Kuu, ambaye mimi nikiwa hapa nilikuwa nikiwaambia watumishi hawa siku zote kwamba mimi ni kibarua tu na nyinyi pia ni vibarua tu. Kwa hiyo kazi ya kibarua yeye anafanya kutokana na miongozo aliyopewa. Nimetimiza wajibu wangu na hapa ilipofikia sasa ni kumkabidhi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki nafasi ya waziri wa mifugo na uvuvi kwa mujibu wa kanuni na taratibu zilizowekwa. Na mimi kabisa nimekuja kwa moyo mmoja kufanya. Hata kuyaongea haya yote ni uthibitisho kwamba ninamtakia mifugo na uvuvi, na nitafurahi sana hata nikiwa kule mbunge wa Kisesa kuona haya tuliyoyaanzisha haturudi nyuma. Ili hapo nilipoishia mimi, pale nilipopata changamoto mimi, yeye ataenda kupaimarisha. Na mwisho wa siku ni nchi yetu, ni Tanzania yetu. Mheshimiwa Rais wakati ananiteua alisema nenda ukawe sadaka ya wafugaji, nenda ukawe sadaka ya wavuvi, nenda ukawe sadaka ya Watanzania katika sekta hii niliyokupeleka. Na akasema mwenyewe kwamba ni sekta ngumu kwa sababu wavuvi wote wanalia, wafugaji wote wanalia. Nenda ukawe sadaka. Naamini nimekuwa sadaka kwa muda wote kuhakikisha kwamba mambo yote haya yamekaa vizuri. Na mimi ndugu zangu ni waombe tu na niwaombe kwamba endeleeni kufanya kazi vizuri. Endeleeni kufanya kazi vizuri. Zile personalities ziondoeni. Zile personalities wengine watasema oh sijui nani sijui, zile personalities ziondoeni. Na sisi kama taifa ni vizuri sana tukajijenga katika kuhakikisha kwamba tunagombania kazi. Watu wengi wanagombania vyeo. Mnagombania vyeo hamuelewani. Waziri anayekuja na anayeondoka hawaelewani. Sasa unajiuliza hawaelewani kwa jambo gani? Kama hizo kazi ni za umma, ni za wananchi, hamuelewani kwa jambo gani? Kwa nini usimpe ushirikiano mwenzako ili akipate kila kitu ambacho kinaweza kumsaidia kuendelea pale alipotoka? Sasa mimi hayo ni maneno tu, ni maneno ya mstaafu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, hii taarifa yangu hii ya makabidhiano ya ofisi ya waziri wa mifugo na uvuvi imeambatishwa na taarifa ya tathmini ya mafanikio ya serikali ya awamu ya tano katika sekta ya mifugo na uvuvi kwa miaka mitano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambayo ilifanyika mwaka wa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2020, na yenyewe imeatachiwa hapa, ambayo imejaribu kuongelea mafanikio ya serikali ya awamu ya tano katika sekta ya mifugo na uvuvi kwa kipindi cha miaka mitano. Ukisoma lakini utakiona huko katikati. Lakini tukitoka hapa tutaenda mle ofisini ambapo sasa nitaenda kukabidhi nyaraka zingine zote za serikali ambazo ninawajibika kisheria kukabidhi.
Na hapo ndio itakuwa tumehitimisha. Nimalizie tu kwa kusema tena kwamba nampongeza sana na kumshukuru sana. Nimeshamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwateua, lakini na mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya ya Watanzania, kwa kazi kubwa pia hata hiyo aliyoifanya ya kuniteua mimi kuwa waziri wa mifugo na uvuvi, na nimekaa katika kipindi chote mpaka tulipofika mwisho wa serikali ya awamu ya tano, kipindi chake cha kwanza, nikitekeleza majukumu yangu vizuri sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ushirikiano wake, kwa ushauri wake na kwa maelekezo yake, kwa sababu hata haya mafanikio yote niliyoyataja ni kutokana na mwongozo na maelekezo yake. Asante sana, niwashukuru sana, niwatakie kila la heri katika majukumu yenu.
Asante sana Mheshimiwa Mpina, mbunge wangu wa Kisesa, tunakushukuru sana. Umetuwekea msingi mzuri. Sasa kabla sijazungumza, nimkaribishe Mheshimiwa Naibu Waziri na yeye aweze kusema machache alafu tuweze kuendelea. Karibu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri wa wa sekta hii, wizara hii ya mifugo na uvuvi, Katibu Mkuu Dr. Tamatamah, ndugu zangu mlioko mahali hapa pamoja na wanahabari, tena siku ya leo, siku muhimu ambayo tumekuwa nanyi, lakini pia tuko na mwenzetu ambaye anatukabidhi ofisi. Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa msemaji wa wizara hii ni wewe kaka yangu, na mimi sina wasiwasi na wewe, mimi niseme machache tu. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri mstaafu kaka yetu Mpina pamoja na timu yako kwa kazi nzuri mlioifanya katika wizara hii. Hakika kama tulimsikiliza, ilitupa picha kwamba wizara hii ilitoka wapi wakati wananchi wakimwamini Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, na wakati unakabidhiwa wizara hii ni mambo gani ulikabidhiwa na sasa mmefanya mangapi kwa kiasi gani. Hongereni sana wewe pamoja na timu yako ya wataalamu ambao mmefikia mafanikio hayo. Mheshimiwa Waziri, ni dhahiri kwamba kazi yetu imerahisishwa. Mwenzetu huyu pamoja na wenzake na timu ya wataalamu sekta zote, uvuvi pamoja na mifugo, wametuonyesha kwamba gari hili lilishaanza safari kwa miaka 5, lakini likawa limesimama tu mahali likisubiri dereva mwingine aendeshe. Lakini Mheshimiwa Rais imempendeza kukabidhi gari hili Mheshimiwa Ndaki na kuweza kuliendesha pale ambako Mheshimiwa kaka yangu Mpina amelifikisha pamoja na timu yake. Mheshimiwa Waziri mstaafu, mimi naamini kwamba haya ambayo umetueleza kwetu yametufungua macho kwamba gari hili linahitaji nini sasa. Lakini kwa sababu tayari destination inafahamika kwamba liende wapi, naamini ninyi mmeshapunguza nusu ya safari yetu hii ya kuboresha sekta hii ya mifugo na uvuvi kwa Watanzania. Naomba niahidi umma wa Tanzania kupitia makabidhiano haya kwamba Mheshimiwa Waziri, nitakuwa msaidizi wako wa karibu kabisa nikikusaidia, na Mheshimiwa Mpina, tukutoe wasiwasi, tutakwenda mbio, na wakati huo tunaamini kwamba we ni reserve tu askari ambaye muda wote unatoa ushauri kwa wale ambao wako vitani na wale ambao wanaendelea na safari. Kwa hiyo tukushukuru na tukupongeze na tukuombe ushirikiano wako kama ambavyo umefanya kwa moyo mweupe kabisa na umeonyesha kwamba mambo gani yamesalia kwa sekta zote, na mimi naamini Mheshimiwa Waziri wangu haya tutakwenda kuyatekeleza. Na zaidi sana tupeane ushirikiano, kwa sababu kwenye nafasi hizi sisi ni wapitaji tu, lakini wenye hizi nafasi ni Watanzania pamoja na Mheshimiwa Rais ambaye ameahidi kwa hii miaka 5 na amekopa imani kwa Watanzania na wametukopesha imani hiyo. Kwa mantiki hiyo tutashirikiana, tutasonga mbele na mwisho wa saa tuyafikia malengo yale ambayo yamesalia.
Niwashukuru sana, naomba nisiseme mengi. Mheshimiwa Waziri, nikurudishie nafasi hii na naamini una mengi ya kusema. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nikushukuru sana. Lengo la kuzungumzia pale ni ili kwamba kama ikitokea hali fulani fulani basi iweze kukusaidia usipatikane na madhara zaidi. Naona. Lakini nadhani siwezi madhara kuongelea hapa, na mimi sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza, lakini nianze tu kwa kweli kwa kumshukuru ndugu yangu, mdogo wangu Luhaga Joelson Mpina. Tumefanya naye kazi kwa karibu kama wabunge tunaotoka mkoa mmoja, lakini pia kama wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo simfahamu kidogo na mfahamu sana. Kwa nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kutoa muda wako kuja kutukabidhi kazi hii ambayo Mheshimiwa Rais imempendeza na kutuchagua kwamba tuweze kumsaidia kwenye sekta hii, kama ambavyo wewe pia Mheshimiwa Rais ilimpendeza akakuchagua ukamsaidia kwenye sekta hizi mbili. Lakini pia nichukue nafasi hii kukupongeza kwa kazi nzuri uliyofanya ulipokuwa kwenye wizara hii. Umeeleza kwa kifupi yale yaliyofanyika, lakini kusema ukweli, mtu anayesikia ataona ya kwamba yaliyofanyika ni mambo makubwa na yamefanyika chini ya uongozi wako. Kwa mimi nikupongeze na kukushukuru sana kwa kufanya kwa kadiri ulivyoweza na kuifanya wizara yetu ikafika mahali hapa ilipo. Naamini pia Mheshimiwa Rais alikuwa na mzigo mdogo kushughulikia masuala uliokuwa umepewa, kwa sababu wewe ulikuwa unafanya yale mengi zaidi. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa kazi nzuri, na mimi nilipofika hapa niliona nyuso za wafanyakazi zikiwa ziko tayari kunikaribisha, lakini zilikuwa na furaha kuashiria kwamba yaliyofanyika yalikuwa ni ya manufaa zaidi. Vinginevyo wangekuwa na mzigo mkubwa zaidi, wengine ningekuta wana huzuni wakiwaza sasa sijui itakuwaje na mzigo wote huu tulioachiwa. Lakini nadhani mzigo mkubwa mliupunguza pamoja na watumishi hawa, na mimi kwa kweli ni washukuru, lakini wakiongozwa na wewe. Lakini nimshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kuona kwamba mimi na mwenzangu Mheshimiwa Gekul tunaweza pia kumsaidia kama ambavyo Mheshimiwa Mpina ulimsaidia. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuamini, na sisi, mimi pamoja na mwenzangu, tunaahidi tu kwamba hatutamwangusha kwa sababu msingi wa wizara hii umekwisha kuwekwa tayari. Sasa sisi kazi yetu ni kujenga juu yake. Sasa kazi ya ujenzi juu ya msingi sidhani kama itatushinda. Naamini tutaifanya kwa uzuri na ubora ule unaotakiwa kwa kushirikiana na watumishi tuliowakuta ambao Mheshimiwa Mpina alifanya nao kazi. Sasa kama hawakukuangusha wewe, naamini pia sisi hamtatuangusha wafanyakazi. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini niseme tu kwa kifupi, wizara yetu inalo jukumu kubwa la kuongeza uchangiaji katika uchumi wa nchi yetu. Inalo jukumu kubwa la kuongeza katika kupunguza umaskini wa Watanzania. Lakini inalo jukumu kubwa la kuongeza ukosefu wa ajira uliopo kwenye nchi yetu. Hilo ndio lengo kubwa na ndio ambalo Mheshimiwa Rais amekuwa akilirudia rudia. Alilisema wakati tunafunga bunge la 12, alisema pia siku ile anatuapisha pale Ikulu. Kwa hiyo tunayo kazi hiyo kubwa. Lakini kama nilivyosema, kwa sababu msingi umekwisha kuwekwa tayari, tunaamini tunaweza kuyafikia malengo ya kutoa mchango mkubwa kwenye uchumi wa nchi yetu. Maana tumesikia sisi wote, Mheshimiwa Rais amekuwa akirudia rudia, sisi ni wa pili Afrika kuwa na ng'ombe wengi. Tuna ng'ombe 33 milioni, sijui tuna mbuzi 20 na zaidi ya milioni 20, sijui tuna kuku zaidi ya milioni sijui ngapi, tuna kondoo mbuzi zaidi ya milioni kuku sijui nani zaidi ya milioni 5 sijui ngapi, nyingi. Sasa mchango wake uko wapi kwenye kukuza pato la taifa? Ndicho hicho anachokitafuta Mheshimiwa Rais. Mchango wake uko wapi kwenye kupunguza umasikini wa hao wafugaji, umasikini wa hao wavuvi? Mchango wake uko wapi? Mchango wake uko wapi kwenye kuongeza ajira ili vijana na watu wengine waweze kupata ajira kutoka kwenye hizi sekta? Kwa hiyo tuna jukumu kubwa kama ambavyo Mheshimiwa Mpina umetuambia, lakini naamini kwa makabidhiano haya uliotupa na moyo wa watumishi tuliowakuta wa kutumika kwa kujitoa, kama ambavyo wewe umesema kwamba mlikuwa mkichapa kazi hata saa 8 usiku, naamini tunaweza kwa muda wa miaka hii 5 ijayo tunaweza kabisa kukamilisha ndoto ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunakushukuru, umetukabidhi na sisi sasa tutaendelea kutoka hapo ulipoishia ili kuweza kufikia malengo na dira ya nchi yetu. Kwa niseme tu kwa kifupi, sisi tunakushukuru sana. Tutasoma makabrasha haya vizuri, neno kwa neno, mstari kwa mstari, ili tujiridhishe, kwa sababu wewe umetuwekea msingi wa kujua wapi wizara imetoka, wapi wizara ipo na wapi wizara inaelekea. Kwa hiyo nadhani sisi tutajitahidi kusoma vizuri na kuelewa ili pia tuweze kuwaongoza wenzetu kukamilisha malengo makuu ya wizara yetu. Ninachotaka kutoka kwako uendelee tu kutusapoti. Naamini hii siku ya leo haitakuwa siku ya mwisho. Mimi na wewe mara nyingi tutakuwa tunatafuta ushauri kwako, usituchoke. Tutakuwa tunatafuta habari Zinazohusiana na wafanyakazi, zinazohusiana na kazi mbalimbali ulizoziacha hapa. Usituchoke, tutakuwa tunatafuta habari zile ambazo tunataka tu tukizipata zitusaidie kusonga mbele. Kwa hiyo mara nyingi tutawasiliana na wewe, wewe bado ni mbunge, utakuwepo bungeni kutusaidia mengine, kwa sababu ile ni nyumba ya Watanzania na Watanzania wanataka mambo mengi. Wakati mwingine kuna mambo ambayo sisi tunaweza kuwa tujayapata sawa sawa, lakini wewe unayafahamu, tutatafuta maarifa kutoka kwako. Kwa hiyo tunaomba sana ushirikiano pamoja na wewe ili tuweze kukamilisha majukumu ambayo Mheshimiwa Rais ametupa, lakini pia majukumu ambayo nchi yetu inataka tuyakamilishe ili iweze kusonga mbele. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kifupi, tunakushukuru sana. Tumemaliza kwa hapa, alafu sasa labda twende kule ndani ili uweze kukamilisha kunipa makabrasha mengine yaliyobaki. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru wafanyakazi kwa ushirika mliompa Mheshimiwa Mpina. Naamini mimi na mwenzangu pia mtaendelea kutupa ushirikiano huu. Tunawashukuruni sana. Hii acha tu au tunaondoka. Hii ndio inabidi tuende. Twende.